Bwana Yesu asifiwe. Okay, kitabu cha Mwanzo 1:16 na Mathayo 2:2. Anasemaje? Twende
Mathayo 1:16.
Mwanzo 1:16.
Mwanzo 1:16 Mungu inasema, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Ndiyo. Mungu akafanya mianga miwili. Mianga ni nuru. Mianga ni mwanga. Sasa mianga ni kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vinavyotoa mwanga sasa kwa wingi, ndio wanasema mianga. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa.
ule mkubwa utawale mchana
Halafu akasema ule mkubwa utawale mchana.
na ule mdogo
Mchana ni wakati wa nuru, wakati ambao kila mambo yako vizuri, kiroho tunaita mchana. Halafu
mdogo utawale usiku.
na ule mdogo utawale usiku. Usiku kwenye maisha ya kiroho ni wakati ambao huoni unakoelekea, ni wakati ambao unaona giza kwenye maisha. Wakati wengine wanaona nuru, wewe unaona giza. Lakini bado anasema ukawepo mwanga mwingine unaotawala saa ngapi? Usiku. Ndio maana anasema wakati wa giza yeye ni nuru yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ungeona kuna kipindi cha giza, ujue Mungu aliona mapema akatengeneza nuru inayotawala mchana na nuru inayotawala usiku pia. Maana sisi sio ukiwa, hatuko ukiwa. Wakati wowote tuna nuru inayotuongoza. Alafu anasemaje?
Akafanya na nyota pia.
Alafu akafanya na nyota pia. Ehe.
Mungu akaiweka katika anga la mbingu.
Mungu akaiweka katika anga la mbingu, akafanya na nyota pia. Katika hiyo mianga aliyoitengeneza akatengeneza na nyota pia. Mathayo anasemaje 2:2?
Anasema kuwa yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndiyo. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, tuliona nyota yake mashariki. Halafu
nasi tumekuja kumshujudia.
tumekuja kumsujudia nani wakati ninyi mmeona nyota? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumekuja kumsujudia huyu ambaye ameonekana katika nyota. Hapa ndipo wale ambao wanasema wanasoma nyota wanaweza kubashiri walipoanzia. Haleluya. Sikiliza nikueleze. Hakuna kitu ambacho shetani amewahi kuanzisha, labda chuki na ubaya tu. Lakini hakuna kitu kizuri ambacho shetani amewahi kuanzisha. Kila kitu yeye anakopi na kupesti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa wasoma nyota walipogundua kama kuna vipawa na karama ambavyo mtu anaweza kasoma nyota akajua majira, kwa sababu nyota nayo ni moja ya mianga iliyotengenezwa, ni moja ya ishara ya nuru iliyotengenezwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamajusi wakafika wakasema, tuonesheni huyo mfalme aliyezaliwa. Herode akawauliza swali, ninyi mmejuaje? Maana mimi ndiye mfalme, mimi ndiye ninayetawala hapa, sina hizo habari, ninyi mmejuaje? Cheki majibu anayomjibu. Sisi tulikuwa huko mbali, ghafla tukaona nyota. Okay, swali, kwani nyota ilizungumza? Wakasema sisi tumesomea mambo ya utambuzi, tunaweza kujua ishara kwa majira na kwa alama, tukajua Mungu amezungumza jambo gani. Sasa wakati tulipokuwa tunachunga kondoo, tumeiona nyota ambayo ni tofauti na nyota zingine zote. Halafu sisi tukajua kuna mfalme amezaliwa. Wakati tunashangaa kitu gani, bado malaika wakathibitisha, wakasema hicho mlichoona ni sahihi, hicho mlichoona ni sahihi, kuna mfalme amezaliwa. Hicho mlichoona, hicho mlichoona. Wametangulia kuona nini? Nyota. Wakaulizana, Kitu gani hiki? Mbona hii nyota tunayoiona ni tofauti na nyota zingine ambazo tumezoea kuziona? Wakati wanajiuliza maswali, tufanyeje? Mbona kama hii nyota ni ya namna yake, hatujawahi kuona kitu cha namna hii. Lakini kwa namna ambavyo tumesomea mambo ya utambuzi, hii nyota kuna mfalme ambaye amezaliwa. Malaika akawaambia, ni kweli, fanyeni safari mwende mkamtafute. Angalia, Herode yeye asiyejua hata nyota angeiona angesema ni nyota kama nyota zingine, lakini kwa anayejua anagundua kama sio nyota ya kawaida. Hii nyota ina alama inayoashiria utawala. Walipohesabu pembe za zile nyota wakagundua ni pembe ngapi? 5. Kwa sababu walijua alama ya zile pembe 5, alama ya ile nyota kuna kitu inakizungumza. Wakaanza safari. Haleluya, haleluya. Sasa nataka kwako mwaka huu ukitokea mahali popote, bora wasijue jina lako, lakini wajue upako ulionao katika jina la Yesu. Bora wasijue jina lako, lakini waone nyota inang'aa tena, waone ule utukufu ambao Mungu alikusudia uzaliwe nao, kwa sababu Yesu ni ndugu yetu, si sawa eh? Kwa sababu nasema ninyi sio watumwa, ninyi ni ndugu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na baba yetu ni aha, manake na ishara zile ambazo zilionekana juu yake, kwa sababu sisi tumezaliwa kama yeye. Unajua tumekutana wapi? Kwenda ubatizo. Ndio maana namwambia Yohana, kubali nitimize haki yote. Kubali Yohana, usiache kunibatiza, nataka nitimize haki yote. Halafu akatugeuka akasema, na ninyi fateni njia kama hii ya kwangu, kwa sababu msipopita hapa nilikopita hamwezi kumuona Baba, maana ninyi ni ndugu zangu. Aha, kumbe kila kitu tunafanana na Yesu, na ufanane na Yesu katika jina la Yesu. Kama yeye kilichotangulia kuonekana cha kwanza ni nyota, maana yake hata mimi kinachopaswa kuonekana ni nini? Ni nyota. Ukikanyaga mahali popote, hii nguvu iliyofanya mamajusi wakaacha kondoo, maana Biblia haionyeshi waliwaachia kina nani. Inawezekana waliacha wamewatupa tu kwa sababu wamepata kitu kilicho zaidi. Haleluya, haleluya. Bwana dhihirishe neema ambayo kila mtu ataitazama juu yako na atastaajabu kwa namna ambayo wanaweza kuuliza huyu baba ni wa namna gani? Wakiulizwa kwani umeona nini? Waseme tumeiona nyota yake. Wakiuliza huyu mama ni wa namna gani? Wakiuliza umeona, waseme tumeiona nyota yake. Hivi huyu kijana ni wa namna gani? Kwani umeona nini? Tumeiona nyota yake. Kwani huyu binti ni wa namna gani? Kwani umeona nini? Tumeiona nyota yake. Mmeona nini? Nyota yake ni tofauti na nyota za watu wengine, inang'aa kuliko watu wengine, imebeba utukufu kuliko watu wengine. Bwana dhihirishe rabosh. Ndio. Haleluya, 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 haleluya. Nikasema nyota ilikuwa na pembe ngapi? Pembe 5, ambayo ndiyo hizi neema 5 ambazo lazima na sisi tuwe nazo. Haleluya. Halafu angalia, Herode alipojua kama kuna mtu ambaye amezaliwa ama ametambulishwa na nyota, akapambana amuue. Hakuwa anawinda Yesu kama mwili, anawinda Yesu kama nyota. Hii nyota ilionekana aiue, iharibu. Sikiliza nikwambie, kitu cha kwanza ambacho wachawi wanawinda ni hiyo nyota ambayo Herode alifanyaje? Kwa sababu anajua akishaizimisha we umezimika. Utakuwa unakutana watu wanakuuliza hivi, wewe kwani siku hizi upo? Ehe. Kuna kijana mmoja wangu hapa sitamtaja. Baada ya maombi ya siku fulani watu wakaanza kupiga sema, wewe bado kwa tukupati. Hivi upo Kigoma? Jamani, mbona tunakupigia simu hatukupati? Mimi nilikuwa na kazi nikaipeleka kwa mtu mwingine. Ah, msijawahi kuzima simu. Wanazima nini? Pa! Watu kikutana na mtu mtasalimiana, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Alafu akiulizwa wewe Bwana, mlikutana na fulani? Kama sijamuona. Yaani yeye alikuangalia hivi lakini kama hajafanyaje? Kama haupo, wala hawezi kuwaza kwamba hivi siwezi kufanya biashara na mtu.
Hivi sasa kufanya biashara mtu. Mbona mtu anaweza kufanya biashara? Mtasalimiana, una shida, unahitaji kufanya biashara na mtu. Na huyu ni msaidizi wa watu, anaweza kufanya biashara wewe. Lakini kwa sababu kuna kitu kimezimwa, hafikiri. Bora kashirikishe mtu mwingine. Hivi unaweza kufanya kitu fulani. Na huyu anahitaji afanye biashara na mtu fulani, alafu yeye afanyeje? Haambiwi chochote. Ilishapita miaka nakwambia niko natafutaga mtu wa kufanya naye biashara fulani. Niko natafuta mtu aone ananiagizia samaki. Anajua upo Kigoma unaweza kumwagizia samaki, lakini hata amekosa mtu wa kumnunulia samaki Kigoma na dagaa muagizie Marekani. Alafu ni mjomba wako, ni shangazi, ni nani? Ni dada. Anawaza afanye biashara ila afanye na nani? Akifikiria hakuoni, hakufikiri. Ila kila siku mnaongea, Bwana asifiwe dada, mjomba, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Tuko salama, mambo ni magumu. Alafu yeye anawaza, ningepata mtu mwaminifu nifanye naye biashara ningefurahi. Alafu mliongea naye hata afikiri. Hello? Alafu nasikia alifanya biashara na mtu si wa wapi akamdhulumu. Alafu namuuliza, hivi dada, kweli kabisa ukafanya biashara na mtu ambaye hata sio ndugu akakudhulumu? Hebu acha tukisema kama ni kudhulumu. Yaani ni dhulumu kabisa. Mbona kunishirikisha? Sijui ilikuwaje. Sijui, si kwamba hajui ilikuwaje. Hauna nyota naye. Ule mvuto ambao ungefanya afikirie kwa ajili yako haipo. Haleluya. Haleluya. Mwaka huu mvuto utaonekana katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Nilisema ina pembe ngapi? Pembe ya kwanza ni kidole hiki. Inua mkono wako tufanye hivi. Kikunje, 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 kikunje haraka haraka, kikunje haraka. Alafu kikunje peke yake, vingine visiende. Kikunje peke yake, kikunje peke yake. Angalia jirani yake aliyekikunja kama amefanikiwa. Angalia vidole vingine kinachofanya. Vidole vyote vinafanyaje? Vinafuata. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema hii pembe mrokole halisi ili ufurahie wokovu ni pale ambapo una pembe, una neema ya kufuatwa, ya umoja, ya watu kukutafuta, ya watu kutamani wawe pamoja na wewe, kwa sababu hakuna kitu utakachokifanya peke yako kikafanikiwa. Hata biashara hutaifanya peke yako. Ukiona mtu anasema hapa, anasema nashukuru Mungu kwa kweli Mungu amenipa fedha, hakuziokota barabarani. Kuna mtu alimfuata, nataka nifanye biashara na wewe, niuzie hicho, nikuuzie hiki hapa, okay, na tufanye hivi. Kuna mtu aliyefanyaje? Neema ya kwanza hiyo, Mwanzo 1:16 anasema na tumuumbe na tumuumbe, sio na ni muumbe. Anazungumza Mungu, lakini anasema na tumuu, na ni wingi, ni umoja. Na tumuumbe maana yake nini? Lazima uwe na nguvu ambayo inaweza kukokota wengine. Inua tena mikono yako hivi, vuta hivi, vuta hivi, ni lazima kidoroni hivi vitu lazima vifanyeje? Vifuate. Kwa nini? Mtu aliyezaliwa na neema hii wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Kila alikokwenda na watu walifanyaje? Walifuata. Alipoenda mlimani kuomba, watu hivi ameenda wapi? Amepita wapi? Hivi mlimuona amejua. Sasa anashtukia watu 5,000 wamefanyaje? Alafu wamekaa wametulia. Wameridhika, wana amani. Wanaume 5,000, maana yake wamama inawezekana kwa 20,000 wamekaa wametulia. Wala mama Karejo haulizi, sasa baba haturudi nyumbani utaemea, ameridhika. Na wala baba aseme wewe ukapike, ametulia. Yaani ameridhika. Mvuto fulani ambao ukiona watu wanatafuta mivuto kwa waganga wa kienyeji kwa sababu wamekosa kwa Mungu, lakini kwa Yesu ndipo kuna mvuto wenye nguvu kuliko mivuto yote iliyowahi kuonekana duniani. Haleluya! Watu zaidi ya 20,000 30,000 wametulia, hawapewi chakula, lakini wametulia. Ni amen, amen, amen. Yesu anasema pendaneni wana wa Mungu. Amen. Siku ya kwanza inapita, usiku hawasemi tutamua watu wanaomba, wameridhika. Maana kuna nguvu inayofanyaje? Inayowavuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Neema hii unapokuwa nayo hata kwenye biashara. Sikiliza.
Nikwambie, kuna mtu anaweza akapita mbele ya biashara akasema, hivi unauza nini? Sikuwa na mpango wa kununua hiki, lakini nataka nikuungishe. Hajatoka nyumbani amekwenda kununua kitu unachokiuza wewe. Lakini kwa sababu amekukuta wewe ambaye anakupenda, mwenye mvuto, umemvutia. Hujawahi kuona kitu hicho? Kumbe unauza, siku hizi unauza hii. Kwa siwezi kukupita hivi hivi. Siwezi kufanyaje? Ananunua, anasema bora nunua hata kidogo. Sasa kidogo kidogo hujaza nini? Kibaba. Mwingine anakuja tena, shangazi, ushaanzisha hii biashara. Kwa kweli siwezi kupita bila kukuungisha. Kwa kweli anakuungisha. Kumbe wewe ndio unafanyaje? Wewe ndio unafanyaje? Haleluya. Lakini hii neema ikiondoka, akipita haulizi unauza biashara gani. Hata kama anaitafuta, anaenda ananunua kwa jirani, alafu akipita na kuaga unamuuliza, jamani, mjomba, shangazi, ndio sasa kumbe unauza vitu hivi. Niliangalia vibaya sikuona kama unavyo. Siku nyingine nitakuungisha. Unajua neema ya mvuto, neema ya ushirika, neema imefanyaje? Imepotea. Anza kuomba hiyo neema ikujilie katika jina la Yesu. Ni neema ambayo lazima uwe nayo. Ikipotea kila kitu kimeharibika. Maana utakuwa unafanya kitu peke yako. Nilisema hata kanisa ili liwe kanisa sio mchungaji, lazima wepo mchungaji na wengine ambao wamefanyaje? Haleluya. Haleluya. Mpaka na wengine wafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa giza wanaelewa mambo haya. Ndio maana akitaka kukuharibia cha kwanza anakuharibia mvuto. Maana anaharibu neema ya kufuatwa. Sio ya kufuata, kufuatwa. Ukitulia. Kama ni wateja wanafanyaje? Shetani anajua faida ya kitu hiki. Pembe ya kwanza ambayo Yesu alizaliwa nayo ilikuwa ni neema ya kufuatwa. Ndio maana mamajusi watu gani wanafanyaje? Tena wanaenda na zawadi, tumekuja na mane mane na uvumba na vitu gani. Halafu ndo kwanza amezaliwa, anazaliwa na nyota ya kufuatwa, nyota ya mvuto. Lazima uwe na neema ya mvuto. Hii neema ikiharibika, hatukifanya biashara, unajikuta mwenyewe unapika ubwabwa hotelini, hakuna anayefuata kununua, mwisho unapeleka nyumbani kula. Unasema kwani kuna hasara? Si tumeura. Kwani wewe ulikuwa umeupika ili muure? Ulikuwa umepika wateja wanunue, kwa sababu wamekosea ndio umeenda kuura. Alafu unakopa tena mtaji, unapika tena hawaji, unarangua viazi unaweka hapo mpaka mwisho vinaanza kuiva na juu unaenda kupika. Hiyo roho inyamaze katika jina la Yesu. Mungu alete neema ya kufuatwa, alete neema ambayo inaweza kukusanya watu mikononi mwako, ambayo inaweza kuwaleta watu mikononi mwako, ambayo inaweza kuleta wateja, inaweza kuleta marafiki, inaweza kuleta wasaidizi wa hatima, inaweza kuleta watu wanaoleta faraja kwenye maisha yako. Ongeza makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Piga makofi kama utapiga tena. Haleluya, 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 haleluya. Pembe ya pili ni ipi? Haleluya. Pembe ya pili ni kidole hiki cha pili ambayo ilikuwa ni amani. Ndio maana kidole hiki tunavaa pete ya ndoa. Ndoa unajua ni nini? Ni hivi leo mambo yameharibika. Ulishakuona mtu ambaye ameoa anapewa pole? Ushakuona mtu pole umeoa, yuko kwenye sherehe, pole dada, pole kwa kweli, yani pole kaka. Wote ni hongera. Kwa nini ni hongera? Kwa sababu amepata nini? Amani. Haleluya. Amepata nini? Kwa kawaida huyu mtu amepata nini? Yaani kama yatabadilika ni bahati mbaya, lakini sisi wote tunaamini amepata faraja, amepata amani. Haleluya. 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 Mwanzo 2:18 anasemaje? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mungu anachokizungumza, anasema baada ya kumwangalia Adamu akagundua Adamu hana amani, hana Anasema na tumpe msaidizi. Msaidizi wa kuleta nini? Amani. Hivi nafikiri Adamu alikuwa na chakula? Kumbuka ameumba Mungu kila kitu. Chakula alikuwa nacho, alikuwa na matunda, alikuwa na maji, alikuwa na nini. Maana Adamu ni tajiri, lakini akakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema na tumpe msaidizi. Alikuwa analenga furaha, maana amani inaleta nini? Furaha. Akimpa amani atakuwa amempa furaha, akikosa amani atakosa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikueleze kwa nini shetani anawinda amani kwenye maisha yetu. Ni kwa sababu ana uhakika tunapokosa amani tutaonekana kama Adamu kabla ya Eva. Tutakuwa watu ambao nyuso zetu zimekunjamana, zimejikunja. Wewe angalia tuliyekaa naye hapo, unaweza kubashiri huyu mtu hana amani. Unaweza ukashinda kujua tu amani yake ni kwenye ndoa, ana shida kwenye nini, lakini utagundua hana nini? Amani. Kwa sababu amani inapiga moyo, halafu inaleta kwenye ufahamu, halafu ufahamu inaleta hapa usoni, halafu hapo usoni utaona mtu wakati wote amefanyaje. Hata ukisema Bwana asifiwe, amen. Yaani nakumbuka hata tulikuwa tumefanyaje? Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amani ya mtu ikipigwa, ukikosa pembe moja, neema ya amani. Kuwa na amani ni neema. Ngoja nikufafanulie eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema amani ni wapayo, si kama wanadamu wa wapavyo. Unafikiri nataka kuongea nini? Amani sio fedha, amani sio mke, amani sio utajiri, amani sio maskini, amani sio chochote. Amani ni neema. Amani ni nini? Unaweza ukapewa mke, halafu shetani akapita kwa mke wako huyo huyo, akapita kwa mume wako huyo huyo. Mimi nafungisha ndoa kila wakati, si sawa? Na zingine sababu mnanisindikiza kwenye ibada kwenda kufungisha ndoa. Utakutana na mtu anakuambia, mchungaji, niombe mimi nikipata mume nitamtumikia Mungu, maana moyo wangu utakuwa na amani. Unasema, Mungu, Mungu, mpe mume, Mungu, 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 pa. Baada ya miezi anarudi, mchungaji, mimi sijui kama nilipata mume au nilipata simba. Yeye alisema nikipata mume nitapata nini? Shetani na sasa anapiga, kwa sababu anajua Mungu alichokuwa anakitafuta ni amani, anakwenda kupiga amani. Anaanza, mchungaji, naomba nisaidie kufunga maombi ya siku 3 mchungaji. Ni nini? Mbona nikusaidia kufunga ukapata ndoa? Nini tena? Anakuambia hemu angalia hapa. Mchungaji, angalia hapa mgongoni. Unasema sasa mimi ni daktari sasa. Sasa mgonjwa anakuambia angalia mgongoni, unafanyaje? Akivua hivi unakuta ramani ya Afrika imejaa wapi? Imechorwa amani ya Afrika. Si kwa kalamu, kwa fimbo. Kuna watu wanajua kupiga makofi. Akibandika moja pa, na ramani imebaki imechora kiganja. Alafu ndoa ya wiki ngapi? Halo? Halo? Halafu ukisema amani ni fedha. Kuna watu mimi nimewakuta Muhimbili wanaangalia TV, alafu unaona watu waliomzunguka wana nini? Wana vyeo. Unaambia huyu mwanae huyu ni mkubwa jeshini yule. Huyu mwingine huyu ni daktari. Huyu mwingine naye huyu ndio yule mwenye yale magorofa. Alafu huyu anayeumwa, huyu anayeumwa ni fulani, wakimtaja jina unasema ah. Alafu kwa anaangalia hivyo. Yaani kukapua ni mmoja pa, akikapua tu mara moja kabla nakupa signal ta. Alafu watu wote wamefanyaje? Wanamwangalia baba yao. Unaona mtu anafanyaje? Ni ishara ya nini? Hii ni amani, huzuni. Lakini fedha zipo. Nimewahi kuona mtu mmoja, mzee Nobe anamkumbuka, alitangaza milioni 800 akipata mtu wa kumsaidia. Ni tajiri, ana kila kitu. Wakati ndio tajiri. Sitasema kama ni hapa Kigoma au ni wapi. Lakini mzee Nobe anakumbuka issue hii. Amelala sebreni, hata chumbani hapalaliki. Alafu shetani amekata mawasiliano hapa kiuno na nini, hawezi kujigeuza. Alikuwa mnene tumbo hapa, amekonda mwembamba kama hiyo fimbo.
Halafu kitu cha ajabu, kwa sababu shetani amepiga amani, anamwambia mlinzi, unajua wewe, heri yako wewe. Mlinzi anayelala nje. Mlinzi akamwambia, bosi, mimi nayelala nje, heri yangu mimi. Akamjibu, wewe bora wewe unalala nje lakini una afya, mimi nalala ndani lakini hata chumbani siwezi kulala. Yani maana ile ya kupeleka chumbani rudisha, watu wamekuja kumwona, maana yake inabidi aishi wapi? Sebuleni kwenye godoro. Ana kitanda cha milioni 3 lakini hawezi kufanyaje? Kupeleka kile, analalia godoro ambao na wewe unayo, usiye na chochote. Amelala tu, halafu anajua miezi miwili mitatu naweza kufa. Ana amani kwenye akaunti, ana fedha mpaka anatangaza milioni 800, maana yake ana zaidi ya milioni ngapi? 800. Lakini anasema nikipata daktari wa kunisaidia naweza kumpa milioni 800. Fedha zipo, hana amani. Hello? Fedha haileti amani, wala chochote hakileti amani. Amani ni neema. Unaweza kuwa na fedha alafu Mungu akakupa neema ya amani. Ukawa huna fedha, Mungu akakupa neema ya amani. Ukawa vyovyote, Mungu akakupa neema ya amani, kwa sababu amani ni neema ambayo lazima tuipate kwa Bwana. Mlokole yeyote, vyovyote alivyo, uwe na fedha usiwe na fedha, vyovyote ulivyo, Bwana akupe amani katika jina la Yesu. Maana hata kama leo mambo yangekuwa magumu, akupe amani, kwa sababu kesho atakupa kile unachotamani. Kesho kutwa atakupa, kama ni ndoa atakupa, kama ni fedha atakupa, kama ni utajiri atakupa. Lakini kwanza kuzawadie neema ya amani iwe ndani yako. Ndio maana Yesu anasema amani ni wapayo, sio sawa na amani tokayo kwa wanadamu. Maana najua amani yeye anayoitoa haina majuto. Unaweza ukawa huna chochote, lakini ukawa na amani, na watu wakikutazama wakafikiri umefanikiwa sana. Umefanikiwa kuliko wao, maana umepata neema ya amani. Na kama hauna amani leo, Bwana akupe neema ya amani. Watu wanapokutazama wauone utukufu wake, maana amani ni tunda la Roho. Amani inatoka kwa Bwana. Akupe amani, kwa sababu amani inaleta ushindi, na Bwana akupe hiyo neema. Haleluya, haleluya. Pembe ya tatu ilikuwa nini? Ni kidole gani hicho? Hem, nyosha vidole vyako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kidole cha ngapi? Kidole cha ngapi? Kidole cha tatu ni roho ya uongozi. Mlokole yeyote hapaswi kuwa mkia, anapaswa kuwa kichwa. Popote unapokanyaga, hata watoto wetu nataka kikanyaga mahali popote waseme, ninyi watoto wa Obadia, Obadia mtu mkaba, mfanye. Yaani hata kwenye mitihani kama kuna watoto wetu ambao bado wanapata sifuri, bado shetani anatuonea, inatakiwa watoto wetu wote. Maana nasema katika Isaya, nasema watoto wenu watafundishwa na mimi. Lazima tumwambie Bwana, hatuna agano la kuwa mkia, sisi tutakuwa vichwa. Hata watoto wetu mashuleni wafundishwe na wao, hawatapata aibu. Haleluya, haleluya. Ila Torati 28:10 tunasema hautakuwa mkia, bali utakuwa nini? Kuwa kichwa, si uongozi. Mtu akisema yule ndio kichwa cha familia, anataka kusemaje? Yule ndio kiongozi wa familia. Sasa kama sisi tuna agano la kutokuwa mkia, maana yake kuna kitu ambacho shetani amekipiga kwenye maisha yetu. Inatakiwa popote unapokanyaga, popote ukiweka biashara, yani wewe ndio wa kwanza kumaliza. Na roho nakuombea wa upako katika jina la Yesu. Na kama unaogopa watakwambia Freemason umeferi, sisi tunaendelea. Maana kuambiwa Freemason ni chai ya asubuhi, kuambiwa wachawi ni chakula cha mchana, kuambia sisi ni mashetani ndio chakula cha usiku. Halo. Halo, kama wewe bado unaogopa maneno, basi huwezi kukutana na neema ya Mungu. Lazima nikuombee wewe uwe kiongozi mahali popote. Hata ukifika mara unachagua uongozi waseme wewe unaweza kuwa mwenyekiti, wewe unaweza, wewe unatakiwa mwenyekiti wa mtaa, wewe unatakiwa wewe hivyo hivyo. Haleluya. Kwa sababu ni ahadi yako, ni agano lako. Ukiweka biashara, mwambie Bwana katika jina Yesu, mimi siwezi kuwa mkia, mimi ni kichwa. Kwa hiyo biashara nimeiweka hapa, mimi natakiwa niongoze kupata wateja.
Hapa wateja ni wapate mimi nikimaliza, au wengine wabaki wanagawana wale wa jioni jioni, lakini mimi nimefanyaje? Nimeuza kwanza, kwa sababu hiyo ndio agano letu. Haleluya! Na Bwana kufanyia mambo makubwa mpaka ushangae. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Kidole cha nne ni kipi? Kipi? Kazi yake ni nini? Unajua kazi yake ni nini? Na kwa nini kazi yake ni mamlaka? Wewe unaona? Nikila niambie wewe, niambie tu, nisha kumwona mtu anasema wewe wewe. Kwa utasema mtu yuko ananitukana. Au kama wewe wewe nitakupiga. Utaona sababu yuko ananiwangia huyu. Lakini akifanya tu hivyo unajua. Mbona unanidharau? Yaani mimi nataka kunionyesha kama mimi unanizidi mimi. Wewe nitakupiga. Lazima afanye hivyo. Nakwambia hata wewe mtoto mdogo. Angalia kama yuko anamtishia mtoto mwingine. Hawezi kusema wewe wewe wewe. Hawezi kufanya hivyo. Anafanyaje? Muulize nani aliyekufundisha kutumia hiki kidole. Hata mwenyewe hajui. Lakini anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni neema ya mamlaka. Neema ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Luka 10 mstari wa 19 na Mathayo 28:19 anasema nimewapeni mamlaka, nimewapeni mamlaka. Utasoma mwenyewe. Anasema nimewapeni. Mtu anaweza kupa kitu ambacho hana. Eti. Yaani mimi niseme nakupa 10,000 ambayo sina. Hivi naweza nikasema nitakupa milioni 100. Si unaanza kucheka. Kwanza wewe mwenyewe unayo kwanza. Lakini nikisema nitakupa 5,000 unakuwa na matumaini kwa sababu najua mchungaji hatakosa 5,000. Lakini sasa nitakupa milioni 100. Unaweza kuambia sikia mchungaji anaweza kuchanganyika kwa sababu najua, kwa sababu mtu hawezi kutoa kitu ambacho hana. Anaposema na wapeni mamlaka ni kwa sababu yeye mwenyewe hiyo neema ya mamlaka anayo. Haleluya. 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 Yeye mwenyewe hiyo neema ya mamlaka anayo. Kwa kwenye pembe ya nyota ya nne iliyoonekana ilikuwa imebeba mamlaka. Ndio maana alikuwa na mamlaka ya kukemea mapepo, majini, roho chafu, kazi za giza, roho za uharibifu, kila namna ya madhabahu za uganga na ushirikina. Mlokole lazima awe na mamlaka ili amani yake ikamilike, ili wokovu, ili awe na furaha ya wokovu. Ni pale ambapo unakuwa na mamlaka, ukikemea chochote kinatii, na ukimwambia Bwana ninataka, Mungu nitendee, Mungu anafanya, Bwana afanye, Bwana anafanya, inaleta nini? Furaha. Lakini fikiria unakemea hata sisimizi wala haondoka na kucheka. Hiyo furaha ya wokovu unayo? Kila siku unasema naafa, nakufa, nakufa. Kila ukilala unahisi kama sio ndoa na kuchukua. Ni ndoto tu za mauti, mauti tu. Na unasema mimi naona kama naweza kwa. Nafikiri cha mtu anakufa kufa ni nini? Ni kwa sababu anahisi mamlaka ndani yake ya kukemea hiyo mauti haipo. Kwa hata kitishio kwenye ndoto unakufa, yanaitika. Naona kama nakufa jamani. Mimi nahisi kama nakufa. Haufi kwa sababu mamlaka ulionayo, hiyo ndio kazi yake. Maana nasema mkiwa na imani hata ndogo kama punje ya haradali, mtakemea milima, mtakemea miti, mtakemea mawe, mtakemea uovu, na utaenda kutupwa wapi? Baharini. Hiyo ni nini? Ni mamlaka, yani mtaamuru. Sasa wakati shetani anakupa ndoto ya mauti, alafu unajua una mamlaka, ukishtuka unafanyaje? Na kukemea kwa jina la Yesu, na kuharibu kwa sababu nimepewa mamlaka. Si sawa? Kwa nini? Kwa sababu na nini? Una mamlaka. Mtu yeyote mamlaka ikipotea anatekwa mchana kweupe. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako, lazima mamlaka yako irudi katika jina la Yesu. Lazima mamlaka yako irudi katika jina la Yesu. Lazima mamlaka yako irudi katika jina la Yesu. Okay, pembe ya mwisho ni ya kidole gani? Kidole cha tano ni nini? Utawala. Haleluya. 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 Ni nini? Utawala. Niliwahi kusema jambo hili. Chama chetu cha utawala nembo yao ni nini? C. C. Ndiyo maana na kueleza haya mambo ni ya roho na kueleza. Kile unachokikiri kwenye ulimwengu wa roho, Biblia inasema hivi.
Utakula matunda ya kinywa chako. Kinywa, ulimi wako. Sawa? Sasa sisemi niliamini nini hivi. Sasa yale ni mafunuo kwenye ulimwengu wa roho. Kuangusha utawala ambao unatawala kwenye ulimwengu wa roho, jasho zinakutoka. Mimi sio mwanasiasa, lakini nakwambia siku moja Roho Mtakatifu akaniambia hicho kitu. Nikagundua hata majina unayomuita mtoto, angalia majina unayomuita. Ukamuita mateso, atateseka. Ukamuita machozi, atafanyaje? Atalia tu. Ukamuita shida, uwe na uhakika shida zitamtafuta. Hawezi kuitwa shida alafu yakaishi baraka. Hata kaonekana na hizo baraka, shida zitaishi pamoja naye. Hujanielewa ninachokiongea. Haleluya. Pembe ya mwisho ni hiki kidole, utawala. Ili mrokole aweze kuwa na nafasi ya amani ya wokovu, ukinyimwa nguvu ya kutawala, utatawaliwa. Hujanielewa ninachokiongea. Ukinyimwa pembe ya tano ya nguvu ya utawala, utatawaliwa. Maana yake nini? Roho yoyote itakutawala. Ukienda mahali ukajenga nyumba, alafu eneo hilo wachawi walitangulia kujenga hayo maeneo, uwe na uhakika watakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu huna neema ya kutawala. Ukaenda ukaweka duka katikati ya watu ambao ni mashirikina, na wewe ni mrokole unayeomba Mungu, usiyejua kuomba neema ya kutawala, ukifika watakutawala. Wanachukua wateja wako wote. Haleluya. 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 Mtu mmoja alitaka kuanzisha duka. Wakati ananiomba ushauri akasema hivi, mchungaji, sasa mimi naanzishaje wakati sina wateja? Yale maeneo watu wote wana wateja wao. Na mimi nikamuuliza, unataka wateja utoke nao nyumbani ndio kaanzishe duka? Sasa kama wateja unaweza kutoka nao nyumbani, si wauzia bado huko nyumbani hujafungua duka. Wewe unavichukua unawapelekea, unasema kufungua duka na nini? Kwa sababu neno kwenda kufungua duka ni kwenda kutega wale ambao hawakufahamu, hawajui kama unauza hiyo biashara, waione wanunue. Lakini kama wateja na wafahamu, kuna haja gani ya kwenda kufungua duka nigombane na TRA? Sitakuwa nabeba na wapelekea. Sasa yeye amekwenda eneo la duka, anaona wateja ni wengi na watu wananunua, alafu anasema mimi nifungue duka wakati sina wateja. Kwa hiyo unataka kupata wateja hujaanza kufungua duka. Cheki haya mawazo. Maana yake roho inamwambia hivi, utakapoweka duka hayo maeneo na wewe huna wateja hawatakuja. Anasahau kama yeye ana mamlaka na nguvu ya kutawala, kwamba nakwenda kuweka duka nitatumia mamlaka na nguvu ya kutawala, nimwambie Mungu, nimeweka duka katikati ya watu hawa, najua hawa watu wana wateja, najua wengine wana nguvu za kishirikina, najua hawa watu wengine wanatambikia, najua hawa watu wengine wanafanyaje, najua hawa watu wengine wana nini. Mungu, na mimi nimeweka hapa kwa mamlaka nilipewa na nguvu ya kutawala. Ulimwambia Joshua, popote utakapokanyaga wewe utapamiliki. Kumiliki ni kutawala. Mungu, nimetawala hapa na mimi nataka kuwaleta wateja. Tena ikiwezekana wengine wahamisha, maana wale wengine hawajaokoka. Kwa watu wakifilisika watakwenda kusema yule mlokole aliweka duka katajirika, watamtafuta Mungu wako. Maana wakiendelea kufanikiwa watakutoa wewe kwenda wokovu kupeleke kwa shetani, maana wao wanafanikiwa kuliko wewe. Si sawa? Mwisho atakuwa anapita wanacheka, anasema ona yule mlokole tanga ameweka duka, alikuwa na boksi 5 za viberiti zimebaki 3, lakini ulianza na boksi 5, alafu unakuta kuna boksi 20. Lazima wakusogelee wakuulize, hivi unafanyagaje wewe? Unafanyaje fanyaje? Mimi huwa nikifika hapa naomba hamna, hebu tuambie. Watu tunaona unanyunyiza maji. Yale maji alikuwa ameomba kaza. Hamna. Utakuwa tu hebu tueleze tu kwa nini hawawezi kukuuliza mpaka wawe wameona matokeo. Ndio maana nasema Mungu wa Sayuni sitaki awe wa maneno, nataka wa vitendo. Watu waone kwa matendo, watu washuhudie kwa kuona. Haleluya. Haleluya. Kama ni kuponya, watu waende kushuhudia. Tulikuwa tunaumwa, tumepona. Nilikuwa maskini, Bwana amenifanikisha. Nilikuwa nini? Kwa vitendo, sio kwa maneno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tusije tukasifia kitu ambacho hakina uwezo, na watu wakatucheka wakasema Mungu wao wanayemsifia kila siku amefanya nini? Tangu ameanza kujenga kanisa miaka 30 hawajajenga. Ndio maana nakataa, miezi michache atakuwa tubomoe, Mungu alete fedha tujenge. Wakipita waseme Mungu wao anajenga, wakipita waseme wanafanya hatua. Mungu anayefanya, haleluya, kwa sababu mamlaka ya kutawala tunao. Ile aliyecheka leo, aliyesema waone wametatanishwa mbele ya bahari ya Shamu. Hebu wafikiria wakati wanacheka mbele ya bahari ya Shamu, kawaangalieni Waisraeli wametatanishwa mbele ya Shamu, halafu wakashangaa baada ya masaa machache imegawanyika, wanavuka. Walisema nini? Walisema Mungu wao ni Mungu wa kweli, Mungu anayefanya miujiza na maajabu. Na mimi nataka waliokucheka waone kwa vitendo katika jina la Yesu. Kama walijua hauna mtoto waone mtoto, kama walijua hauna ndoa waone ndoa, kama walijua maisha ni magumu waone kwa macho ya damu na nyama, washuhudie, waseme ndio tulijua mwanzo wa maisha yake na tunaona mahali anakoelekea na hatima ya maisha yake. Bwana anajitukuza. Zaburi hiyo 111 anasemaje? Sikiliza nikwambie, lazima Bwana atupe utawala katikati ya adui zetu. Najua, sikiliza nikwambie, sikiliza nikueleze. Wakati tumeanza huduma hapa, watu walisema mchungaji, umeanzisha huduma Kigoma, utakufa wewe, utafanyaje? Kigoma ni ngumu, Kigoma ni nini, kuna uchawi mwingi na nini. Nikamwambia kwa kuwa Mungu ameniambia nifanye huduma Kigoma, katikati ya wachawi, washirikina wanaotambikia hao mnaosema wakoje, Mungu atatubariki na mtaona katika jina la Yesu. Maana Mungu halisi ni yule ambaye anayedhihirika katikati mbele ya bahari ya Shamu, na adui anasema wametatanishwa, alafu anaigawanya. Kama ningekuwa wewe ningepiga makofi makubwa, maana Mungu atakuheshimisha katikati ya adui zako. Acha woga, wala usiogope. Anakuponya katikati ya watu waliokuroga, anakuponya katikati ya watu waliofanya ushirikina, anakufungua katikati ya watu ambao wametoa makafara kwa ajili yako. Utafunga ndoa mbele ya hao waliokwenda kutambikia, wakasema hataolewa wala hatafanya chochote. Alafu wakati unafunga ndoa washuhudie wenyewe, na wengine wakufute jasho kwa vitambaa vyao wenyewe, na wengine wakupe hongera kwa vinywa vyao wenyewe. Sikiliza nikwambie, Mungu ninayemwamini ni yule anayefanya mambo makubwa katikati ya adui barikiwa mpaka ushangae. Ni yule ambaye anaweza kuvunja kuta za Yeriko, na wenyeji wenyewe wa Yeriko wanaangalia, alafu anasema haiwezekani, alafu inawezekana machoni pa Mungu. Ninayemwamini ni yule ambaye aligawanya Yordani barikiwa mpaka ushangae. Wakati watu wa ng'ambo wanasema hawawezi kuvuka Yordani, inatisha, inaunguruma kwa mgurumo mzito, alafu Bwana anamwambia Joshua, sikiliza, weka nyayo za miguu yako na makuhani humomo, mtapita eneo hilo hilo linaloonekana kuwa ni gumu. Wakati watu wanasema nenda kaangalie, wamezuiliwa, wamefika mwisho. Nenda kaangalie walivyotatanishwa. Acha waseme umetatanishwa, acha waseme huna mlango, acha waseme huna mahali pa kupita, acha waseme huna namna nyingine. Alafu Bwana dirisha neno 10 mstari wa kwanza. Ndio.
Anasema kuwa neno la Bwana kwa Bwana wangu,
Haleluya. Ndio. Neno la Bwana kwa Bwana wangu,
uketi mkono wangu wa kuume,
uketi mkono wangu wa kuume,
hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
hata niwafanyapo adui zangu kuwa chini ya miguu yangu. Hili ni agano lako, hii ni habari njema kwako. Amini adui zako mwaka huu lazima wawe chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Wenye mamlaka ya kukuzuiza chini, Bwana anasema watakuwa chini ya miguu yako. Maana ya kutawawekea miguu, tambua ni muda gani waweke chini, ni muda gani unaweza kuachilia wapumue. Ninaitamka hiyo mamlaka katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nyota ikang'ae maradufu na utukufu ukaonekane maradufu. Alafu anasemaje huyo?
Bwana atainyosha toka Sayuni
Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, fimbo ya nguvu zako.
fimbo ya nguvu zako.
Fimbo nilisema kazi yake ni kuchapa, ili wachape adui zako mpaka washike adabu. Wakija kuanga wachape fimbo, wakija kuleta chuma ulete piga fimbo, wakija kuharibu maisha yako chapa fimbo kwenye ulimwengu wa roho. Barikiwa mpaka ushangae. Anasema nitaweka adui zako chini ya miguu yako, alafu atanyosha nguvu hii toka Sayuni kama fimbo hii, wanaofanya vita naye wachape, wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe. Sema Bwana, nipe mamlaka, nipe fimbo toka Sayuni ili niwapige adui zangu wanaponijia usiku wa manane, niwatandike fimbo. Wakaulizana, yule halalagi usiku na mchana yuko macho, lakini mamlaka yako ifanye kazi. Wanapokuja kwenye biashara yangu kuiwangia, wapigwe fimbo. Wanapokuja kukuita usiku wa manane, wapigwe fimbo. Wanapokuja kukuangia, fanya hivi, nitawapiga fimbo. Sema nitawapiga. Roho ya chuma nitaipiga, roho ya uchawi nitaipiga, roho ya uangaji nitaipiga. Alafu anasemaje huyo?
Uwe na enzi kati ya adui zako.
Uwe na enzi kati ya adui zako. Mungu anataka tupe enzi kati ya adui zetu, anataka tupe utawala. Enzi ni utawala, si sawa? Nataka nikupe utawala katikati ya, hebu yako kaneno tena. Kuna mtu mmoja alikuwa amesinzia, hajasikia kama nataka kutawala katikati ya adui zake. Hata kama kuna watu naona ni wachawi, Mungu anasema nataka nikupe utawala katikati ya wao. Hata kama unaishi biashara, huyu anairoga, huyu anairoga, Mungu anasema hapo hapo nataka nikupe wateja katikati ya adui zako. Wakija kuanga hawatafanikiwa, huyu akija atafanikiwa, maana utakuwa na fimbo. Fimbo ni mamlaka. Chochote utakachokifanya utawapiga. Unaposema katika jina la Yesu, ninasema Mungu, Mungu rabo shatayaga. Wakati uko dukani kumbe unawachapa fimbo, alafu baadaye unasema huyu baba hatumpendaje, anafanyaje? Anatuharibia mambo yetu, mbona hajaja kwenye maduka yenu? Oh, akija kwenye duka lako piga, usiwapige kwa damu na nyama. Mwambie Bwana, ninawapiga waovu wote, ninawapiga. Mwambie ninawashambulia. Umenipa fimbo ili niwapige adui zangu, alafu umesema nitatawala katikati ya adui zangu. Nami ninasema utatawala katikati ya adui zako. Nasema utasidaajabu yale maajabu ya Mungu katikati ya adui zako. Ninakutamkia neema katika jina la Yesu. Inawezekana ulifanya biashara haikufanikiwa kwa sababu ya adui zako. Nasema ikafanikiwa katikati ya adui zako. Inawezekana ndoa yako haijastawi kwa sababu za kubarikiwa barikiwa. Inasema ikastawi katikati ya adui zako, hata kama adui zako ni wengi. Inasema ukastawi katika jina la Yesu. Ninakutamkia neema mwakao ukastawi mbele ya adui zako. Chochote wanachokifanya, lolote wanalolifanya, hata wangenuia mabaya, ninakutabiria neema kwa damu ya Yesu. Ninakutabiria kutawala kwa jina la Yesu. Ninakutawala kufanikiwa katika jina la Yesu. Huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyesema Sayuni iwepo, acha ustawi katikati ya adui zako, acha ustawi katikati ya watu wasiokupenda. Hata kama kuna watu wanakusema vibaya, hata kama kuna watu Ustawi katika jina la Yesu. Maana maandiko anasema wakati nyumba ya Sauli inadhoofika, nyumba ya Daudi ilikuwa inazidi kunawiri. Nami ninasema uzidi kunawiri katika jina la Yesu. Ufanikiwe kwa chochote unachokigusa, ufanikiwe kwa chochote unachokifanya. Wakati wachawi wa Kigoma wanadhoofika, wewe ufanikiwe katika jina la Yesu. Wakati wachawi wa Tanzania wanadhoofika, wewe uzidi kustawi katika jina la Yesu. Ninakutamkia neema ya kustawi kwa mamlaka niliyopewa. Barikiwa mpaka ushangae. Ninakutamkia neema ya kustawi katikati ya adui zako. Barikiwa mpaka ushangae. Usitawi katika jina la Yesu. Sitawi katikati ya adui zako. Sitawi katikati ya adui zako. Ninakutamkia kustawi kwa mafuta kinabii na kikuhani. Ninaitamka neema kwa damu ya Yesu. Stawi katika jina la Yesu. Yeyote anayesema usistawi, yeye hatastawi, wewe utastawi kwa mamlaka niliyopewa. Ninakutamkia kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maisha yako yastawi tena, uchumi wako stawi tena, neema yako ikastawi tena, mafanikio yako yastawi tena, afya yako ya kiroho istawi tena, na mbinguni tunaenda katika jina la Yesu. Maisha yako ya kiroho yastawi, na kisha maisha ya mwili yastawi zaidi. Ndiyo ninakutamkia neema. Acha mwaka 2026 Bwana akafanya jambo tofauti na adui zako walivyotarajia, akafanya jambo la kustawi, na nyota iliyokufa ifufuliwe, nyota iliyofunikwa ifufuliwe tena. Ustawi katika jina la Yesu, ustawi katika jina la Yesu. Ninatamka ustawi kwa mamlaka niliyopewa. Ninakutamkia kustawi tena katika jina la Yesu. Ninakutamkia kustawi katika jina la Yesu kwa mafuta kinabii na kikuhani. Ninatamka haya mafuta juu yako. Bwana aliyekufanya ukazaliwa, ulizaliwa na nyota na pembe tano. Acha amani kujilie, ushirika ukujilie, waliokukataa wakukimbia wakujilie, hata kama uchumi ulikufa ukujilie. Ustawi katika jina la Yesu na uzao wako. Ninaitamka neema kwa damu ya Yesu. Ninatabiri nguvu ya ushindi juu ya maisha yako. Ninatabiri neema ya ushindi kwa damu ya Yesu. Ninakutamkia baraka kwa damu ya Yesu, ustawi katika jina la Yesu. Ninakutamkia nyota irejee. Hata ungekuja ukaona kuna vitu vinaharibika, ninatamka nyota ing'ae upya, watu waione toka mbali iking'aa upya, watu wakuone tena, watu waone utukufu wako tena. Mama, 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 mama. Ninatamka neema ikaonekane juu yako. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti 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 Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, sema Bwana Yesu. Sijasikia sauti yako, sema Bwana Yesu. Sema nimekuja mbele zako. Sema nimekuja machoni pako. Sema nimekuja miguuni pako. Sema kwa sauti Bwana Yesu.
Naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unikubali. Ikiwa kuna roho yoyote inaweza kuzuia nisistawi, ikiwa kuna mahala popote nilipokukosea, nilipokutenda dhambi, nilipofanya makosa, naomba unisamehe. Najua nilipozaliwa nyota yangu iling'aa, nyota yangu iling'aa, lakini kuna watu waovu wameififisha, wameiharibu, wameniharibia. Sasa nimekuja kwenye karakana yako, nimekuja kwenye karakana yako. Nataka urejeshe nyota yangu, nataka urejeshe nyota yangu, rejesha ushirika wangu, rejesha kukubaliwa kwangu, rejesha neema ya kibali kwangu, rejesha neema ya amani kwangu, rejesha neema ya uongozi kwangu, rejesha neema ya mamlaka kwangu, rejesha neema ya utawala kwangu. Na ikiwa kuna yeyote aliyeharibu, nataka rejesha, nataka rudisha. Wewe shetani na wajumbe wako, na wajumbe wako, na wajumbe wako, wewe shetani, wewe shetani na vibaraka wako wote na maajenti wako wote, maajenti wa siri, Maajenti wa wazi, maajenti ninaowajua na maajenti nisiowajua, vibaraka wa kuzimu, mizimu, mikuri, mizimu ya kifamilia, mizimu ya ukoo, mizimu ya Kigoma, mizimu ya Tabora, mizimu ya Tanzania, mizimu ya baba zangu, mizimu ya bibi zangu. Wewe vibaraka mnayemsaidia shetani, hata ingekuwa ni ardhi hii wameitumia vibaya, kunuia vibaya, ninaiponya. Hata ingekuwa ni anga hii imetumika vibaya, maana maandiko anasema Mungu aliumba mianga miwili. Inawezekana hata hiyo mianga ikatumika vibaya, jua likatumika vibaya na mwezi ukatumika vibaya. Inawezekana hata nyota yangu ikatumika vibaya. Nimekuja kudai haki yangu, maana mimi ni mtoto ambaye nimejitambua. Hata kama nywele zangu ziliota nikiwa bado niko uchi, utanivisha nguo leo. Hata kama e Bwana nilipata neema katikati ya manyanyaso, katikati ya uonevu, leo nimekuja kudai neema yangu.
Wewe uliyepoteza nyota yangu isilete mvuto kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye ndoa ikaharibika bila sababu, halafu wakajidai mawakala wa shetani. Tulijua kama atafika mbali, wakanitabiria mabaya, wakasema mabaya. Walipoona nimeishiwa, wakasema tulijua hawezi kufika mbali, tumemshawishi akatambikia akakataa, tumemshauri akatambikie akatukemea kwamba kuna Mungu anayemwamini. Sasa tutamuona anakoishia. Sema Bwana Yesu, hata kama walisema maneno mengi, mengine ya kashfa, mengine ya kunidhihaki, mengine ya kunizomea, walisema kwa siri mpaka wakasema kwa wazi, mimi nimekuja kwako, nimekuja mbele zako, ninajua nyota yangu inanirudia kwa jina la Yesu, inanirudia kwa jina la Yesu. Kila mamlaka, kila mamlaka inanirudia. Mamlaka ya kupendwa, mamlaka ya kupewa ushirika, ya kukumbukwa inanirudia. Neema ya amani inanirudia. Nitakuwa na amani kuliko hata hao wengine waliosema wana amani. Mama, ni mimi nitapata amani hapa chini ya jua, na mbinguni natarajia uzima wa milele. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ewe roho uliyeharibu amani yangu, ewe Herode uliyegundua kama nina nyota yenye pembe tano, halafu kanifuatilia kuharibu maisha yangu, na wengine wakaumizwa 2000 kwa ajili yangu. Nimerudi tena, nimerudi Yerusalemu, nimerudi Yerusalemu, nimerudi tena. Nimetoka Misri nilikokuwa mafichoni, nimerudi Misri na nimetoka tena. Nilikwenda Misri, Bwana karuhusu, na sasa naruhusu tena nirudi Israeli, nirudi Israeli. Niko Yerusalemu, nataka neema yangu, nyota ing'ae, nyota ing'ae. Niko Kanaani, nyota ing'ae kwa jina la Yesu, nyota ing'ae kwa damu ya Yesu, nyota ing'ae kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana nisamehe ikiwa sina nguvu ya kupigana na adui yangu. Sasa niko mbele zako nikiomba msamaha, na ivaa nguvu kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu. Maana umevaa sema, nivae silaha zote nipate kuzipinga hila za shetani, nami nimekuja nizipinge hila za shetani. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Miaka 4 iliyopita nikiwa nafundisha habari ya nyota, watu 7 wakanifata wanasema, Wewe unawaombea nyota watahauzi warudie kama nani? Ni nani zako? Kwa nini sisi tufilisike kwa sababu yako wewe? Kwa nini unajitia kihelehele? Wakasema leo tunakuua. Nikamwambia hamwezi kuniua kwa sababu aliyenituma bado yuko hai. Na hawakufanikiwa mpaka leo. Na kile walichotaka kinipate kimewapata wao. Kati ya wale saba nilimfahamu mmoja wa hapa Kigoma, na leo na hali mbaya. Yale aliyotaka mimi yanipate ndio yaliyompata. Hao wengine walikuwa na mavazi na maonekano kama watu wa Nigeria, watu kama vile mahali ya Kiboswana Botswana, wao sijui, inawezekana watu walishakufa na kufa. Sasa wakati Bwana ananisemesha Ijumaa kwa habari hii ya nyota, Bwana akaniambia, nilikuwa nimeandaa somo lingine. Bwana akaniambia nataka mwanzo wa mwaka huu watu waishi amani yangu, waishi uhalisia wa wokovu. Bwana akaniambia waombee nyota zao zirudi, maana zikirudi wataishi uhalisia wa wokovu. Lakini nikakumbushwa mashambulizi yaliyotokea miaka 4 iliyopita wakati nafundisha jambo hili. Aha, si kwamba niliogopa. Niliona nimekumbushwa ili nijue kama kuna nguvu gani iliyojificha katika hili. Kama watu wanaweza kutoka Nigeria, wakatoka mataifa mengine, wakaungana na Wakigoma wakanifata, kwa nini unaombea watu kurudisha nyota? Maana yake nilipiga kwenye mshono. Nilipiga kwenye mshono. Na adui yako kipiga kwenye mshono akilalamika, unaacha au unazidi kushindilia pasuke. Sasa kama wao walilalamika alafu tukawashinda, maana kuwa bado niko hai tuliwashinda. Wao walisema tunakuwa mwaka wa 4 huu, maana yake tuliwashinda. Alafu mimi na afya njema, wao na afya mbovu, maana yake tuliwashinda. Na kwa sababu tuliwashinda, na leo tunawashinda tena katika jina la Yesu. Kwa sababu tuliwashinda, maana yake tunaishinda mizimu, tunawashinda wachawi, tunashinda mashirikina yote, tunashinda waovu wote. Nataka kusema kitu gani? Huwezi kuishi maisha ambayo hata Mungu mwenyewe hayapendi kwako. Hautaendelea kuishi maisha ambayo Mungu mwenyewe hayapendi kwako. Mzazi mzuri, baba au mama, anapendaga watoto wake asikie wanaishi vizuri. Mnaendeleaje? Tuko salama, ndoa yako iko salama. Vipi uchumi? Ah, baba nitakutumia 100,000, mimi mambo yangu mazuri. Ah, mzazi analala na amani, anasikia furaha. Lakini mambo mabaya, mwanangu vipi? Ah, sina hata 500 kutumia, hali imekuwa mbaya, mzazi halali. Sasa kama Mungu anatupenda kuliko wazazi wetu, unafikiri Mungu anasikitikaje tunapoishi maisha ambayo hata yeye mwenyewe hayapendi? Maana yake moyo wa Mungu unaumia na kiti cha enzi kinaumia. Na kama kinaumia, ndio maana Mungu anasema waombee watu, waombee watu warejeshewe neema zao tano zilizopotea. Wakiziishi hizo neema watafanikiwa na mbingu wataiona, kwa sababu ukiwa na amani mbingu utaiona. Lakini amani ikipotea, mbingu yenyewe itakuwa ya kubipu. Uchumi wenyewe wa mgogoro, ukikopa mtaji umeenda. Wakati mwingi ni wa kulalamika, maumivu ya Mungu ni ngumu sana. Mungu anatamani aone tunakuja kanisani siku nyingine tunasema leo wala hatuombi, leo tutasifu tu Mungu. Mungu asante, asante Yesu, asante Bwana, asante wafu, tunatawanyika. Yeye anamuuliza mtu vipi tuombe, na anasema mimi mambo yako vizuri, si hata tuombe. Basi tumshukuru Mungu. Yaani mbingu zinaweza kufurahi sana kwa sababu Mungu anatamani tumtukuze. Mungu anatamani watu wenye furaha, watu waipate amani na washuhudie tumepata amani kwa Bwana. Ndio. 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 Ifike mwisho wa mwaka Walio wengi ndio wanaomtukuza Bwana. Asante Mungu, mwaka huu nimeona moja mbili tatu, nimeona moja mbili tatu. Lazima pembe tano, neema tano zikurejee. Lazima hizi mamlaka tano zikurejee. Lazima utukufu kufunike na kila yeyote. Sikiliza nikwambie, kumbe kuna watu wengine hata nyota zao zinatumiwa na wengine, wanafanikiwa au wanazidi kuharibikiwa. Leo inakurejea kwa jina la Yesu. Roho inakurejea kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa, unauza duka, sitataja duka unalouza kwa sababu hayo uliyaona mwenyewe, watu wasije wakabashiri. Ulianza kuona tajiri yako anakutokea kama anakushambulia. Ukishtuka usije, sawa, usije, usitengeneze mgogoro. Kuna watu wanaweza kuwa nakufahamu wakaenda kumweleza tajiri yako, usije, najua ninavyokuombea. Ulianza kumuona na kutokea anakushambulia kwenye ndoto, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Alafu kilichotokea, kwa sababu kila ambacho alitaka kifanyike kwako akikufanyika, akaanza kukuchukia, akaanza kukuchukia. Nini alichokuwa nakitafuta? Kuna watu hawawezi kufanikiwa mpaka achukue nyota ya, na wengine wanaenda mbali, anamuua mtu. Sisi tunazika migomba, tunazika fisi kangaro, tunazika magogo, alafu mtu anamweka dukani, anapiga hela we, huyu mtu akichoka anapiga mwingine tena. Ndio maana unaona hazikuiva tena. Sasa wewe baada ya kuona hasira hiyo ya tajiri, wewe unalia mbele za Mungu akupe kibali kwake. Mungu ananiambia hawezi kukupa kibali kwake, maana ili akupende inabidi akuchukue. Lakini asipofanikiwa kukuchukua hawezi kukupenda, kwa sababu unamzuilia kila anachotakiwa kufanya, hawezi kukupenda. Lakini sikiliza nikueleze, sikwambii uende uache kazi, kwa sababu mimi Mungu ninayemwamini sio yule Mungu wa kukimbia kimbia mpaka kivuli, kwa sababu warokole wengi ni waoga kama nini, kivuli cha anakimbia. No, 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 no. Mamlaka ambayo Mungu ametupa, na wala usiende ufike unamwambia nilikuota, kumbe nitakufanya hivi, umeharibu. Atakuitia watu, atakushambulia. Mimi nakuombea ubanane naye mwenyewe. Akitaka kukufukuza utamwambia nilipe mishahara yangu yote na mishahara ya miezi ijayo, kwa sababu tamzidi nguvu. Yuko tayari kulipe ili muachane naye, ila we ukalikoroga utaenda mikono mitupu. Na wala usiogope kwamba atakufanya chochote. Na kuapia Bwana aishivyo, hatafanya chochote. Ingekuwa tunakutendea ingekuwa alishakuchukua muda mrefu. Ndio maana unaona nakutokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara mpaka mara ya tano. Na ujue kama shetani huwa hataki umjue, uonekane mbele yake hivi. Kuonekana mbele yake hivi ni kwa sababu umemzidi nguvu, umemzidi upako. Lakini mchawi huwa hataki umjue kwa sura. Na kwa sababu hiyo usiache hiyo kazi. Inatakiwa utoke kwa Labani na utajiri, usitoke kwa Labani na umaskini. Yakobo alipogundua ndani ya Labani kuna hila, alikomaa mpaka toke na nini? Angefanya haraka akaondoka, alikuwa anaondoka na umaskini. Lakini anajua Mungu aliye naye ana nguvu, anasema na banana na wewe hapa. Utajua kama haujui. Natoka miguuni mwako hata kama si mwaminifu, lakini na utajiri. Haleluya. Sikwambii ukaache kazi. No, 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 no. Kabanane naye mpaka utoke kwa Labani na utajiri. Inua mikono yako sema Bwana Yesu. Inua mikono yako sema Bwana Yesu. Inua mikono yako sema Bwana Yesu. Nimekuja machoni pako. Nimekuja mbele za uso wako. Nimekuja magotini pako. Kila kilichopotea nataka kinirejee. Nataka kinirejee. Nataka kinirejee. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yeyote
Kwa kivuli kama msukule, mimi naharibikiwa, yeye anafanikiwa. Yeyote anayeleta chuma ulete kwenye biashara zangu, yeye anasema na wateja wengi kuliko mimi. Nafanya tofauti, ninapindua meza. Yeye alijivunia roho za uganga, roho za kichawi, roho za kishirikina. Mimi nimekuja kwa damu yako. Nyota iliyoonekana na mamajusi itaonekana Kigoma, Tanzania, mahali popote nitakapokanyaga nitaonekana na mamlaka kuliko washirikina, kuliko wachawi wa maeneo hayo. Sema Bwana Yesu, nataka nirejeshe kile kilichopotea, kile kilichopotea, kile kilichopotea. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Aliyesema hauna amani na utapata amani alijidanganya. Aliyesema chochote atakachofanya hakuna atakayekifuata alijidanganya. Na kutamkia neema ya watu kukutafuta, kukufuata. Amani kutafute, amani kutafute, roho ya uongozi kutafute, roho ya utawala kutafute, roho ya mamlaka nayo ije. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Shetani alijua kama ukiwa na nyota ya namna hii, hata fedha utazipata, hata kazi utaipata. Utafanya kazi, watu wataona umefanya kazi. Sasa leo warokole wanafanya kazi nzuri, wanapewa tuzo wapagani. Leo warokole wanafanya mambo mazuri, halafu wanasifiwa wapagani wanaofanya kazi nao, halafu yanajitapa. Mwache apige kazi, mwache apige kazi. Mimi nitaongea na bosi, mimi nitafanya uzinzi na bosi, atanipa medali yake, atanitangaza mimi. Yule sinajifanya mrokole. Na amuru katika jina la Yesu, haki yako upewe. Ninaamuru kwa mamlaka niliyopewa. Inua mikono yako juu. Ngoja uone watu wanavyofanyia operation sasa. Ngoja uone watu wanavyofanyia operation sasa. Ngoja uone watu wanavyorejeshewa vitu vyao sasa. Bwana alinihakikishia utawaombea nyota na zitarudi. Utawaombea nyota zitarudi. Utawaombea vibali vitarudi. Utawaombea baraka wataziona. Utawaombea uzima watauona. Watu watakubarika. Watu wataomba kazi na watapewa. Watu watapewa haki zao. Sifa zilizoonekana ni haki zao wapewe. Leo nyota yako ikurudie. Nyota, ngoja uone watu wanavyorejeshewa vitu vyao. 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 Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Utasikia watu watakavyoshuhudia neema. Utasikia watu waliokataliwa watakavyokukubaliwa. Utasikia watu wanavyopewa heshima kwenye kazi zao na ofisi zao. Utasikia watu wanavyopata sifa. Unajua wewe unastahili kupewa sifa, lakini haupati sifa kwa sababu kuna mshirikina mmoja ambaye anakuchezea. Ukifanya mambo mazuri inaonekana yeye ndiye amefanya. Naondoa chochote alichokuvisha, muonekano leo uharibu ndani yako akauvaa yeye. Na uondoa kwa jina la Yesu. Muone wako na kwako uliopewa na Bwana utaonekana mbele za watu wote, na neema itaonekana mbele za watu wanaokuzunguka. Acha onekane bora kuliko wanawake wengine, acha onekane bora kuliko wababa wengine, acha onekane wewe unastahili heshima kuliko wengine. Acha wateja waje kwenye duka lako waseme, tusipokukuta tufurahi. Wewe ni mtu mzuri, unatuongelesha vizuri, unatupunguzia bei, hata kama wapunguzie waone kama wapunguzia sana. Acha watu waone wema wako. Kuna roho inayoharibu wema wako, kama roho iliyoharibu wema wa Mordekai. Wema wako ujulikane, wema wako ujulikane, wema wako ujulikane.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Nimekuja machoni pako, nimekuja mbele za uso wako, ninaita neema yangu, naita neema tano juu yangu, zote zionekane kwenye maisha yangu, zote zionekane kwenye maisha yangu. Sema ninaita kwa damu ya Yesu, sema ninaita kwa jina la Yesu. Kila chochote kilichoharibiwa, kila yeyote aliyeharibu, sema ninarejesha kwa damu ya Yesu. Ninafanya vita nao katika jina la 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 Yesu. Lazima nafanya vita nao katika jina la Yesu. Sema nimekuja mbele zako, ninaita wingu lako, ninaita neema yako, ninaita nguvu yako, ninaita neema ya Golgotha, ninaita moto wako, ninaita nguvu zako kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu, kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Sema nimekuja Bwana, sema nimekuja Baba, sema nimekuja Yesu, nimekuja machoni pako. Ongeza sauti yako, sema kilichopotea kinarejea, sema neema iliyopotea.
Wai madhabahu, wai madhabahu njoo. Wa madhabahu njoo. Wai madhabahu, mwambie nakuja kuchukua nyota yangu, nakuja kuchukua kibali changu, nakuja kupokea neema yangu, nakuja kupokea neema yangu. Nimechoka kufanya kazi isiyofanikiwa, nimechoka kufanya huduma isiyo na matokeo, nimechoka kufanya kazi isiyo na faida, nimechoka kufanya biashara ambayo haileti mafaida, nimechoka kukaa kwenye ndoa yenye machozi kiasi hicho, nimechoka kukaa kwenye uchumba usiofikia ndoa, nimechoka kufanya biashara ambayo haina matokeo. Nimekuja maana elimu ninayo, kama ni elimu ya uchumi ninayo, lakini haileti matokeo. Kama ni elimu ya uchumi ninayo, lakini haileti matokeo. Nataka uombe maombi haya, umwambie Bwana, leo nataka niondoke na neema tano popote nitakapokanyaga, na yeyote aliyekalia neema yangu, umesema leo namkanyaga kichwani, umesema leo ninamkalia, umesema leo namkanyaga, na mimi nitatawala katikati ya adui zangu, nitatawala katikati ya adui zangu. Sema nimekuja mbele zako, sema nimekuja machoni pako, nimeanguka mbele za uso wako, nimeanguka machoni pako e Bwana, nimeanguka mbele za uso wako Mfalme, nimeanguka machoni pako e Bwana, nimeanguka mbele za uso wako Mfalme, nimeanguka mbele za uso wako. Anza kuomba, paza sauti yako, mwambie Bwana, nimeteseka miaka mingi, nimefanya kazi kubwa isiyo na faida, nimejitabisha sana, sioni matokeo, ninafanya kazi nyingi, sipewi tuzo, nimejifunza sana lakini sipati mchumba, nimefanya kazi nyingi sana hata kunisifu, nimepambana sana lakini sitambuliki, nauza vitu vya maana. Yesu ndiye Bwana wetu. Paza sauti yako, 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 paza sauti Achilia mwanamke, ile mamlaka ambayo inatenda kazi ya kijana, ile mamlaka ninaita juu yake, mamlaka ya kufanya biashara, mamlaka ya kutawala. Naomba ile nguvu inayotawala, naomba nguvu ya kutawala adui zetu, ile nguvu iliyotawala Yeriko, ile nguvu iliyotawala maji baharini, ile nguvu iliyotawala mto, ile nguvu iliyotawala ukuta wa Yeriko, Bwana anarejesha neema, anarejesha nyota yako, anarejesha nyota yako, Inavunja mamlaka ya kichawi, inavunja mamlaka ya ukoo, inavunja mamlaka ya kizimu zenyewe, inavunja mamlaka ya uchawi. Kwa damu ya Yesu ninaibomoa. Inavunja mamlaka ya wachawi wa Kigoma, inavunja mamlaka ya washirikina wa Kigoma, inavunja utawala wa wachawi wa Kigoma, inavunja utawala wa malkia wa anga, anga inayotawala kwenye anga ya Kigoma, wachawi wanaotawala inapokonya mamlaka ya utajiri, inapokonya mamlaka ya mafanikio, inapokonya mamlaka ya uwepo wako, inapokonya mamlaka ya wokovu halisi, inapokonya mamlaka ya nguvu ya ndoa, mamlaka Bwana wangu ya utasa na ing'oa, naong'oa mamlaka ya magonjwa, inavunja mamlaka ya magonjwa ndani yako, navunja mamlaka ya magonjwa ndani yako, inavunja mamlaka ya magonjwa ndani yako, navunja mamlaka ya kuachika ndani yako, inavunja mamlaka ya kuonewa, navunja mamlaka ya mauti, navunja ya papaposata rabosha ndani ya karebosa mamlaka ya kukataliwa, mamlaka ya kukataliwa naifukuza, inaita mamlaka ya kukubaliwa. Wanaokutazama wasikuone wewe, wamuone Mungu ndani yako, waone nguvu ya Mungu ndani yako, waone uwepo wa Mungu ndani yako. Inaita nguvu ya Roho Mtakatifu, inaita nguvu ya Roho Mtakatifu, inaita nguvu ya Roho Mtakatifu, inaita uwepo wa Bwana, inaita rabosata rabosandariaka rabosha.
Ngoja uone wachawi wanavyokimbia. Ngoja uone wachawi wanavyokimbia wanapoachia. Ngoja uone wachawi wanavyoachia nyota yako waliozika makaburini. Ngoja uone nguo walizozika makaburini eti ni nyota yako. Wanavyoachia vidasho hivi wanakimbia. Ngoja uone yeyote aliyeshika nguo yako ya ndani kwamba amekushika usiolewe wala usizae. Ngoja uone anavyotupa nguo hizo na kukimbia. Ngoja uone watu waliojikusanya pamoja kwamba wayashike maisha yako wanavyoyaachia wenyewe. Kuna watu nyota zao zinaachiliwa sasa hivi.
Kuna watu nyota zinarejea. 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 Yeyote aliyeshika nyota yako na kuachilia sasa. Ngoja uone mizimu iliyofifiza nyota za watu inavyokimbia. Ngoja uone mizimu ya familia za watu inavyoondoka. Mzimu uliozuia nyota yako ising'ae unaondoka huo. Hiyo mikuli inaondoka na nyota yako inang'aa. Mikuli inaondoka haraka. Ninyi mikuli ondoka, achia maisha yake. Achia maisha yake na kuhama kwa damu ya Yesu. Lazima uachie kwa mamlaka iliyopewa. Ile roho iliyofifiza nyota yako kwenye ndoa, haukubaliwi tena kama mwanamume, haukubaliwi tena kama mwanamke kwenye ndoa. Hiyo roho inanyamaza. Hiyo roho inanyamaza kwa jina la Yesu. Hiyo roho inanyamaza kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inanyamaza kwa mamlaka niliyopewa. Ona anga inavyofunguka. Ona mbingu zinavyofunguka tena. Ona mbingu zinavyofunguka tena. Ona mbingu zinavyofunguka tena. Ona anga inavyofunguka. Ona huyo mtu anavyoguswa kwenye paji la uso wake. Kuna mtu anasikia kama mtu anamgusa kwenye paji la uso wako. Unapakwa mafuta utang'ara kuliko adui alivyofikiri. Kuna mtu anahisi kama kuna mtu anamgusa kwenye paji la uso wake. Kuna nguvu ya kugusa kwenye paji la uso wako. Nyota yako inarejeshwa kwa jina la Yesu. Nyota inarejeshwa kwa damu ya Yesu. Kibali kinarejeshwa. Wasaidizi wa hatima wanatujilia. Wasaidizi wa hatima wanatujilia, nyota inang'aa. Wasaidizi wa hatima wanatujilia, nyota inang'aa. Wasaidizi wa hatima wakujilia. Acha mbingu zikutembelee sasa. Acha neema ikutembelee sasa. Acha neema ikutembelee sasa. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Wengine watajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ndivyo neema inavyowajilia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kurejesha kibali, maana hiyo ni nguvu na mafuta ndani yako. Kuna watu naona wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ndivyo wanavyojazwa na neema ya Mungu. Wengine magonjwa yanaondolewa, nyota inakujilia ya amani, magonjwa yanaondoka. Wengine mizimu inawakimbia. Kuna mtu ambaye jini mahaba anamtoka. Nimeona mbwa mweusi anakimbia anatoka ndani ya mtu. Bwana kaniambia jini mahaba anamkimbia. Kuna mtu jini mahaba anaondoka. Kuna mtu jini mahaba anamkimbia. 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 Kuna mtu anapona, anafunguliwa kwa jina la Yesu. Neema inamjilia kwa damu ya Yesu. Neema inamjilia kwa damu ya Yesu. Ninakutamkia neema. Ndiyo, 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 ndiyo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Mungu iondoe vinyago. Unakataliwa bila sababu na haujui sababu. Kwa nini watu wakuchukia wakati wengine wanapendwa? Kuna mtu anachukiwa inaishia kumchanganya. Mimi nachukiwa kwa nini? Nafanya jitahidi kujipendekeza kwa watu, lakini mabaya yananijia. Watu wananisema vibaya. Aliyeondoa nyota ya kupendwa airejeshe kwa jina la Yesu. Aliyekuondolea nyota ya kupendwa, aliyekuondolea kibali cha kupendwa, aliyekuondolea neema ya mvuto, aliyekuondolea neema ya mvuto, aiachilie kwa damu ya Yesu. Unafanya mema lakini unasema vibaya. Unawafanyia watu mazuri lakini wanakufanyia mabaya. Neema ya kupendwa inakujilia. Aliyekuvisha kinyago kinaondoka. Ona watu wanavyovuliwa vinyago kama helmeti za pikipiki. Ona watu wanavyovuliwa vinyago jamani. Ona watu wanavyovuliwa.
Siku dokumenti za kwako zinaonekana kama kinyesi, wakati ambao hawana CV kama za kwako wanakubalika. Unaomba fedha zako kila siku na dokumenti unazo, jina lako linaonekana kama chukizo. Ninakataa jina lako halitakuwa chukizo. Nakataa jina lako halitakuwa chukizo tena. Jina lako likawe mvuto. Watu wanapochambua majina ya watu wanatakiwa kulipa fedha, jina lako liwe na mvuto zaidi. Jina lako liwe na mvuto zaidi. Wengine wanapewa stendi zao, lakini wewe haupewi. Ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu. Ninakataa. Jina lako linasafishwa. Jina lako linasafishwa. Mbona mapepo yanaachilia jina lako? Mbona hiyo mizimu ya mama yako inakuachilia? Mbona hiyo mizimu ya mama yako inakuachilia? Mbona mizimu ya wazazi wako inakuachilia? Mbona mizimu iliyoshikilia maneno aliyozungumza mama yako kwamba utafanikiwa, nayo ikashikilia, kwa sababu penye hatia pana hukumu na penye laana pana hukumu, pana adhabu. Ninakataa hiyo adhabu ya mizimu kwamba mama yako alikutamkia vibaya utafanikiwa, kwamba mume wako alikutamkia vibaya, kwamba mke wako alikutamkia vibaya, kwamba kuna watumishi walikutamkia vibaya. Ninafuta. Kuna watu wanafutiwa maneno ya laana, kuna watu wanafutiwa maneno ya laana, kuna watu wanafutiwa maneno ya